Karibu kwenye kipindi cha Maisha ya Kusudi, na leo tutaangalia mambo ambayo kusudi limebeba, yaani nini utegemee kukutana nacho endapo utaamua kuishi kusudi lako. Wakati fulani Yesu aliwahi kukutana na Petro kwenye bahari, akamwambia Petro, naomba unifuate. Petro akaacha kila kitu akamfuata Yesu. Yakiwa na maana kwamba yani Yesu akiamua kukuokoa ama Yes, Yesu anapoamua kukuokoa, kitu cha kwanza ambacho utategemea kukutana nacho ni kwamba anaweza akakubadilisha, akakutoa kwenye aina ya kazi yoyote ambayo atakukuta ukifanya. Kwa sababu ni kwamba anakuwa anajua kwamba uko nje ya mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba Petro akamuuliza Yesu, katika kukufuata huku mimi nitapata nini? Yaani kwamba nimekufuata sawa, nitegemee kupata nini kwenye kukufuata kwangu? Yesu akamwambia Petro, sijali. Hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kunifuata aliyeacha labda mali, aliyeacha ndugu, aliyeacha mke, akaacha wazazi, chochote kile ambacho mtu amekiacha, basi mtu akiamua kunifuata na akayaishi mapenzi yangu ama akaishi kusudi ambalo mimi ninataka mtu aishi, uwe na uhakika kwamba huyo mtu atapata mara mia zaidi duniani na kisha uzima wa milele. Kwa hivyo utagundua kwamba ndani ya kusudi tunaona kwamba kuna mazidisho. Yaani unapoamua kuishi kusudi lako, tegemea kukutana na mazidisho kwenye kila kitu ambacho utakihitaji wewe ama utakiacha labda katika kufanya kazi kwako. Huko nyuma ulikuwa ukifanya vitu labda ukiwa unaona kwamba vinakuletea matokeo ama kuna vitu unafaidika navyo, basi utegemee kupata mara mia zaidi ukiamua kuliishi kusudi lako. Kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba maisha ni zaidi ya chakula. Yaani kwamba unapoishi labda unaishi nje ya kusudi lako, unapata kula na unafurahi, unaona kwamba umeridhika. Neno la Mungu linasema kwamba maisha ni zaidi ya hicho. Maisha ni zaidi ya hicho unachokipata, yani chakula. Maisha ni zaidi ya chakula. Kuna kitu zaidi ambacho Yesu anategemea wewe ukifanye kwa sababu tu unaishi. Kwa hivyo hicho ambacho unaweza ukakifanya au utakifanya nje ya kusudi lako ni mpaka ugundue sasa kusudi lako kwamba unapaswa kufanya nini, ndipo utaweza kuishi zaidi ya kutegemea kupata chakula tu, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba tunapoishi tunapaswa kuwa sababu ya watu wengine kufurahi. Inatakiwa tuishi ili watu wengine wapate unafuu ama wapate wepesi wa maisha kutokana na kuwepo kwetu duniani. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo ningependa nikwambie ni kwamba ndani ya kusudi utapata mazidisho ya kila kitu ambacho utakiacha na ukaamua kumfuata Yesu, ama kila kitu ambacho unakitamani, iwe ni watu, iwe ni mali, iwe ni chochote kile ambacho unakitamani kwenye maisha yako kuwa nacho, basi uwe na uhakika kwamba utakipata mara mia zaidi. Wakati fulani Yesu alikuwa akiongea na watu ama akiwafundisha, wakaja ndugu zake wakamtafuta, wakaambia wale wanafunzi wake, mwambieni kwamba tunamtafuta Yesu, maana wao walikuwa wanafikiri kwamba Yesu amerukwa na akili. Basi wale wanafunzi wa Yesu wakaenda wakamwambia Yesu, mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Yesu akasema, mama yangu, uangalieni hawa watu wote walioko hapa, hawa ndio mama zangu, hawa ndio ndugu zangu. Kwa sababu hiyo mtu yote anayeamua kuliishi kusudi lake, huyo ni ndugu wa Yesu, ndugu wa karibu wa Yesu, huyo ni mama wa karibu wa Yesu, huyo ni mtu wa karibu wa Yesu. Yaani Yesu unapoamua kulitumikia kusudi lako, anaiona thamani yako kama wewe ni ndugu yake, kama wewe ni mama yake, kama wewe ni mtu wa karibu sana kuliko hata yule mama aliyemzaa. Yaani hiyo sasa ni upendeleo ama ni heshima ya hali ya juu ambayo Yesu ameamua kutukirimia, kama endapo tu tutaamua kuishi mapenzi yake ama kukaa chini na kuanza kuishi kile ambacho yeye anatuona mbinguni tunaishi. Kwa sababu mbingu kama nilivyosema mwanzo kwamba zinatutegemea tulete wepesi kwenye maisha ya watu. Uhakika ni kwamba unapokuwa unaishi kusudi lako, tegemea kuleta wepesi kwenye maisha ya watu wengine. Kusudi lako halitakufaidia wewe tu peke yako. Kusudi lako litafaida watu wengine, yani litaleta faida kwa jamii yako na hata kwa dunia nzima. Kwa sababu kama ambavyo Mungu tunasema kwamba ametuweka tukawe nuru ya mataifa ulimwenguni, tukawe nuru ya mataifa na chumvi ya ulimwengu. Kwa hiyo chochote unachokifanya ambacho ni kusudi lako, uwe unategemea kina impact kwa dunia yako na jamii yako yote, hakitaishia kwako tu. Na mwisho wa siku ni kwamba Mungu atapata kutukuzwa kupitia kile ambacho wewe unakiishi, kupitia ambacho wewe unakiishi. Hilo ni jambo la kwanza, kwamba kusudi la mtu limebeba mazidisho. Kusudi la mtu limebeba mazidisho. Lakini jambo la pili, neno la Mungu kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4, Paulo anasema kwamba alipokea vitu vingi na kuzidi, yani alipokea mpaka manukato.
Watu, kulikuwa kuna watu wanampelekea vitu, hakuwa na anahitaji kitu chochote. Yaani kulikuwa kuna watu walikuwa wanatoa vitu kwa ajili yake, vitu kwa ajili ya maisha yake. Kwa hiyo tunaona kwamba unapoamua kuishi kusudi lako, tegemea kupata ugavi wa kiungu. Yaani maisha yako hautayasumbukia. Kutakuwa kuna watu wanasumbuka kwa ajili yako, kutakuwa kuna watu wanaleta vitu kwa ajili yako. Yaani sijui nielezeje, lakini ni kwamba kusudi limebeba wepesi wa maisha yako. Kusudi limebeba watu ambao watakuwepo tu pale kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Yaani wewe hautahitaji tena kusumbuka kwa ajili ya maisha, hautahitaji tena kusumbuka sijui ule nini ama unywe nini, kama ambavyo neno la Mungu linasema ya kwamba waangalieni ndege wa angani, hawalimi wala wapandi, lakini Baba yetu wa mbinguni anawalisha. Yaani wale ndege wanachokifanya wao ni kwamba hatujawahi kuona hata siku moja ndege akahangaika labda kuja duniani ama kwenda sehemu yoyote kutafuta kazi ama kupeleka bahasha ya kuomba kazi. Siku zote ndege wanatumikia kusudi lao, yaani kazi yao ni moja tu ambayo wao wanajua kwamba wanatakiwa kuifanya. Anaruka sehemu na sehemu na anajua kwamba anayepaswa kumlisha ni nani? Ni Mungu. Kadiri anavyoitenda kazi yake ile ambayo Mungu amemuumba, ndivyo ambavyo Mungu anazidi kumlisha. Kwa Mungu anasema kama anaweza kuwalisha ndege, je, si zaidi sisi ambao ni watoto wake, yani sisi binadamu ama sisi wana wa Mungu, kwamba Mungu kama anaweza kulisha ndege, basi utegemee wewe anaweza kukulisha zaidi. Aliwahi wakati fulani Mungu kumlisha mtumishi wake Elia Mtishbi, katumia kunguru akamletea mikate na nyama. Wana wa Israeli alikuwa akiwaonyeshea mpaka nyama, kila ambacho walikuwa wanakihitaji wana wa Israeli walikipata. Kwa hiyo Mungu ashindwe kukupa wewe kitu chochote endapo tu utaamua kuliishi kusudi lako. Mungu ashindwe kukupa labda unatamani chakula chochote ambacho wewe unakitamani, Mungu anaweza akakupatia kwa sababu tu uko ndani ya kusudi lako. Kwa hivyo kusudi la Mungu limebeba ugavi wa kiungu. Hautasumbuka wewe mwenyewe kwamba sijui nipate wapi pesa ya chakula, nipate wapi sijui pesa ya mavazi. Mungu ataprovide mwenyewe kupitia watu ambao anajua kwamba hawa wako kwa ajili ya kuyahudumia maisha yako. Wakati fulani Yesu alikutana na wanawake fulani, na mmojawapo kati yao alikuwa mama mkwe wake na Petro. Yesu akawa amemponya, maana yule alikuwa ni mgonjwa. Katika kumponya yule mama kukaa chini kwa kutulia, aliinuka moja kwa moja akaenda kumhudumia Yesu, akaenda kumtumikia Yesu. Kwa hivyo kadri tunavyozidi kuliishi kusudi letu, kadri tunavyozidi kutumika ndani ya mapenzi ya Mungu, basi tutegemee kwamba kuna watu ambao Mungu amewaandaa ili watu wale wayahudumie maisha yetu. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Kusudi lako, thamani yako.